Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ningependa tukupigie simu utueleze mambo yako ili tuone vile tunakusaidia kitengo cha patanisho. Kwa hivyo naomba
Please enter your password followed by the pound key.
Tafadhali shika simu yetu ili tuweze kusikia
Thank you.
mambo yako na tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo.
Halo. Kiti ni Patias.
Mhm.
Nilikuwa nataka unipatanishe na marehemu.
Sasa
Si aliuawa. Tulikuwa tumeenda maandamano.
Mm.
Mambo ikachemuka kabisa.
Mm.
Sasa hapo mapolisi waliamua kufyatua risasi na mimi nilikuwa nimejificha nyuma yake.
Mhm.
Sasa na yeye naye shida yake anakuanga mtu wa kung'etia risasi ilimpomoa sura.
Mm.
Beyond recognition, haungemjua hata. May his soul rest in peace. Lakini sasa Gidi, mimi nashuku ameanza kunihound.
Mm.
Kwa maana wakati tulikuwa tumeenda kwa mochari kuangalia mwili yake ili tuweze kuchukua tuende tumpeleke kwao tuweze kumpea rambirambi za mwisho.
Mhm. Mm.
Watu walikuwa wanaenda wakiona mwili wakiona mwili.
Mhm.
Si mimi kufika hapo, marehemu anaanza kutoa machozi. Alafu tena si machozi ya kawaida.
Mm.
Hiyo machozi ilikuwa inakaa yellow yellow hivi. Gidi, si hapo mimi nikashtuka, mimi nikarudi nyuma.
Mm.
Kitoko kitoko wakasema, oh, tuingie kwa makari sasa tumpeleke huko kwao sapoti.
Mm.
Ndio tuweze kumfanyia maombi ya mwisho.
Mm.
Si tukaingia tu kwa makari vizuri, kwa makari vizuri, although zilikuwa zimejaa, lakini tuliingia tukang'ang'ana tukatoshea.
Mhm.
Hata wengine wetu tulikalia kwa sambasa.
Mm.
Sasa wakati tulikuwa tunaenda Gidi, tulienda tu vizuri. Safari ilikuwa very smooth.
Mm.
Sasa sisi kufika huko mbele, makari zikasimama. Ai, nikajiuliza kwani shida iko wapi?
Mm.
Ndio coordinator wa transport. Ndiye akakuja akasema nafasi imepatikana, mmoja wenu akuje akae huku mbele na marehemu.
Mm.
Na kwa sababu mimi ndio nilikuwa close friend wa marehemu, watu wakanipigia kura. Nikasema haizuru, si ni rafiki yangu. Hata hivyo niende hapo hivyo nikikaanga na yeye nikimpikianga story.
Mm.
Sasa Gidi, wakati mimi nilikaa tu kwa hiyo gari hivi, dereva anajaribu kushtua gari, gari waki.
Mhm. Mm.
Anashtua gari, gari waki. Nikishuka kitoko hivi kuangalia, akishtua gari inawaka. Nikiingia ndani ati sasa tuende, anakanyaka mafuta, gari iendi. Ah! Gidi, hapo nikaanza kujishuku.
Mm.
Nikajua mimi ndio niko na kasoro. Sasa hapo ilibidi nimejifanya, ilibidi nimeact. Ilibidi nimejifanya tumbo inaniuma. Nikaambia transport coordinator, ai, tumbo inaniuma na siwezi kaa kwa gari ya marehemu. Hakuna haja nimpulizie hewa mbaya nyakati zake za mwisho mwisho. Acha ajaribu hata kupumua kwa hewa safi. Vitu yenye ilikuwa inaendelea hapo Gidi, mimi hata nilishtuka. Na mimi nilikuwa naona ni kama pia marehemu ananiita na mimi sitaki kuacha ukali sahi. Ai, wacha yeye aende kwanza. Sasa sisi kuenda tu vizuri, gari zikaanza kuenda baada ya mimi kubadilishiwa gari ingine. Tukaenda tu vizuri. Na unajua hiyo Gidi hakuna mtu amenishuku. Ni mimi tu najichua. Kufika kwa boma wakasema vijana paroparo tuende tuchimbe nini kaburi.
Mhm.
Gidi, mimi nilijitolea.
Mm.
Nakwambia Gidi, tulichimba kaburi. Tulichimba kaburi, tukachimba kaburi. Gidi, mimi nakwambia tukumaliza tu hivi. Mimi naangalia nyuma. Sioni mchanga. Ai! Mambo gani haya tena? Nikajua Gidi hapa ile shida iko hapa ni kubwa sana. Nikajitoa tena hapo polepole, hakuna mtu alinotice. Kufika pale mbele wakasema haya vijana, pepeni jeneza sasa tuende Mwenda zake sasa tuende tumpumzishe. Sisi hao tukapepa hayati. Tunajaribu kuinua jeneza ya hayati, hayati hashtuki pa. Jeneza hainuki. Hayati amekufa.
Una maneno.
Imagine Gidi, mimi nashangaa mtu 1 GP. Sasa kilo yake ni kama ya ndovu. Tunajaribu kumuinua wanaume sita wapi? Gidi nikajifanya hapo, acha niende nikunywe maji ndio nikuje tupepe vizuri. Mimi kutoka tu hivi hata hao watu tano walipepa. Na hapo ndio mimi nilijua huyu marehemu ako na kikwazo na mimi. Na ndio maana Gidi nilikuwa nawaomba tu kama mnaweza nipatanisha na yeye. Mimi sikuwa na noma na yeye. Shida yake alizubaa. Mimi niliona tu huyo karau akikoka. Wakati alikok tu hiyo mimi niliona sasa yeye naye alizubaa. Makosa ikuwa yangu. Nipatanishe tu na yeye alafu wakati pia mimi nitaenda kumjoin, tutaongea hii maneno.